Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, kwa sasa tunapatikana katika teritoria ya Lubero, ni mashariki mwa DRC. Mahali kwa sasa ni shamba la mzinga ambapo tunafika kwa kujua namna gani wanafuga nyuki na asali hii inawasaidia watu gani. Eneo tulipo, mahali vijana wengi hawana kazi, lakini kikundi Akademia kina wakusanya wanawake, wanaume, vijana kwa kufanya kazi ili kuzishughulikia na kupata pesa mahali tulipo eneo la vita. Lakini namna mnavyoona ni hapo ni hatua ya kwanza kwa kuenda kwenye mzinga. Mkuu kiongozi iko hapa karibu yangu, nitazungumza naye. Jambo.
Jambo.
Kwa sasa ni wewe ni nani kwanza, jitambulishe.
Mimi wananiita kwa majina Kakule Utsapu Mikaele, msimamizi wa Groupe Academia inayoandaa macentre d'apprentissage des métiers pour l'encadrement des jeunes.
Tunapatikana ni kwenye shamba na tunajiandaa kuenda kwenye mzinga. Je, tuelezee hapa tunafanya kazi gani hapa?
Ndiyo, tuko kwa matayarisho ya kuangalia namna gani tunaweza tia nguo ambazo zinaostahili kwa kutumika hiyo kazi ya kuvuna asali na yengine mafaa inayotoka kwa asali.
Tunaweza jua nguo hizi, naona vingine vifaa hapa ni nini?
Bon, kuna vifaa mbalimbali ambayo tutaendelea kutumia. Kuna kifaa cha kwanza ni hiyo ambayo wanaendelea kuita fumoir ama chombo ambayo tunaendelea kusaidia kupana moshi ama kupunguza ukali wa nyuki. Wakati nyuki itaendelea kupata hiyo moshi, haitakuwa na nia ya kupike
Ya kuluma tu.
ya kupike.
Kuluma.
Aha, haitakuwa na ile nia ya kupike, lakini itakuwa na angalia namna gani inaweza jiogopea nayo iendelee kurambe. Donc itaendelea
Kujificha na.
kujivicha, kuangalia namna gani zinaweza jikusanya fasi moya pasipo kupigana. Ndiyo.
Na vingine vifaa ambavyo vinapatikana hapa.
Vifaa mbalimbali ambayo tutaendelea kutumia, kutakuwa hiyo mambegeti ambayo tutaendelea kusaidia kutia asali kama hiyo ambayo inaendelea kuonekana huko. Tutaenda kutumia hiyo mbegeti na kutakuwa mpanga ambayo itatusaidia kwa kufaa mavuno ya hiyo asali, na kutakuwa na ingine nini? Ingine kutakuwa kuvika nguo mbalimbali ambazo tunaendelea kutia sasa kwa kujikinga ili tusije tukaji expose ama kujiachilia karibu na mapikiri da bei.
Naona watu wanakula gafa, watu wanajifunga ile ya sana. Tunaweza jua ni kwa nini?
Bon, kwa kujifunga ama kujikinga ni kuangalia namna gani unaweza jiproteger kwa gizi. Wakati unaendelea kujichunga hivyo inamaanisha kwamba tunafaa juu chini puke usiwe na mapikire mingi, kwani wingi wa kila kitu chochote inaendelea kuwa sumu ndani ya mwili, na ndio maana hata kama pikire ya nyuki inaweza kuwa dawa, Kama ni kidogo ya 10, lakini ikikuwa zaidi ya 10 itaendelea kuwa sumu katika mwili, na ndio maana kujifika ni kitu ya kwanza ili uende ukatoka huko na hauna hata pikire moja.
Asante mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na baada ya hapa tutajielekeza kwenye mzinga wa nyuki. Basi nitawaomba kwa kufata kipindi hiki. Mimi ni Mwana Mpenzi na mfunga picha wangu ni Joel Tali. Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, mimi ni Mwana Mpenzi na zani hamwezi tena kunifahamu, lakini namna unavyoona kundi hii ni kundi ya vijana akademia wanaohusika kuwalinda vijana na kuwafunza kazi fulani fulani za mikono. Wamevaa wote, kati yetu kuna hata mwanamke mmoja, na huyo mwenye anakuwa hapo ni presidenti wa kikundi Akademia. Sisi sote tumevaa kabisa, tumevaa vazi zitakazotusaidia kwa kutulinda muda wa kufika kwenye mzinga. Na tunashuka porini sasa kwa kufanya kazi kwa kuchimbua asali hii. Basi sijui unazisikiaje wakati hii ni hatua gani?
Hii hatua ambayo tunaendelea kufikia ni hatua ambayo imeendelea kuvika vyombo vinavyotusaidia kuepuka na mapikire za bei za manyuki. Na kwa sasa tunashukia katika shamba la mzinga na tutaenda kuona kazi zote ambazo zinaendelea kukua huko.
Basi asante, tunashuka mtazamaji mtukufu wetu, mbaki nasi ili mjue nini inaendelea kwenye mzinga na ni asali nzuri ambayo itatokea. Asante.
Mkuye tu. Hapa deja ni sawa. Leo ndio leo.
Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, namna mnavyoona hapa ni mzinga, ni mtego, ni mzinga ambao na wachunga manyuki, na kwa sasa nina kikundi hiki cha akademia vijana ambao wanalinda, wanachunga nyuki hizi ili kwa kupata asali. Bwana Mikaele yuko wapi? Nimemkosa. Mikaele yuko wapi?
Ni mimi niko hapo.
Wewe ni hapa ni wapi? Tuambie hii ni hatua gani ambayo tunafanya?
Hiyo hatua ambayo tunaendelea kufikia ni hatua ya kutosha asali, na kwa gizi mnaendelea kuona kazi gizi inaendelea kuanzishwa. Kazi ya kwanza ndio hiyo tumeendelea kufika kunako mzinga, na kuna tutaendelea kuonesha hatua mbili nani aina mbili ya asali ambayo inaweza onekana katika ufugo. Hiyo ambayo inaendelea kuonekana ni asali ambayo haiyakomala ambayo wanaendelea kuita miel nectar. Ni asali ambayo nyuki hazo zenyewe ziko naendelea kupaa juu chini ili endelee kufika mwisho ya kutengenezewa.
Sasa mzinga huyu umefanya siku ngapi hapa?
Bo, mzinga huo ni mzinga wa zamani, ila tu haina siku mingi sana. Nadhani mwaka jana ndio iliendelea kutumika, na hiyo mwaka tutaendelea kupata matunda. Na kwa gizi watu wote wanaendelea kuangalia asali gizi tuko naendelea kutosha ndani. Ni hivyo hivyo ndio tunaendelea kuonesha, kama unaweza onesha walio wengi ili waenda wakaona asali namna gani inaweza kuwa ndani ya mzinga.
Hiyo asali ni asali ambayo inaendelea kuwa a formation, ni asali ambayo inaendelea kutengenezewa ili tuangalie namna gani tutaenda tukapata asali ambayo inaendelea kuonekana kama ndiyo inaendelea kukomaa zaidi. Na hiyo ambayo inaendelea kuonesha ndiyo asali ambayo tunaendelea kuita asali ambayo inaendelea kutengenezwa ambayo tunaenda kuita miel à nectar.
Ni kusema kuna asali nyingi, aina nyingi ya asali.
Kuna aina mbili ya asali, asali ya kukomala na ile ambayo inaendelea kuendelea kutengenezewa.
Sasa hii inaweza kuwa na kazi gani? Hii yenyewe haijakomala bado.
Hii ambayo hayakomala lazima iko kosee ama inaombwa iachiwe ndani ya mzinga ili iende katoshwa katika siku za usoni. Na kufatana gizi tunaendelea kutafutia nyuki mahali ambapo itaendelea kutengeneza, ndio maana tunaenda tukachukua hiyo, kwani ni asali ambayo imeendelea kufika presque mwisho, na tutaenda tukawaonesha ingine ambayo asali ya kukumala ambayo inaendelea kuonekana kama ndio inaendelea kuonesha kwamba hiyo asali inaweza tumiwa kwa afya yetu.
Basi tunaendelea na kazi, mtazamaji mtukufu wetu wa Leo Njo Leo, tunaendelea, tuko hapa kwenye mzinga na asali kabisa, naona asali inatoka. Je, tunaweza jua Bwana Mikaele, umefanya kazi hii umeanja ifanya kumeisha siku ngapi na lengo lako lilikuwa nini ili uwe mmoja wa watu ambao wanafanya kazi hii ya kuchunga ya uchungi wa nyuki?
Asante. Ufugo wa nyuki sio kazi ambayo naendelea kujifunza, ila ni maisha ya kila siku, kwani hata baba mzazi ameenda akaanja hiyo kazi tangia mwaka 1074. Tangia hiyo miaka anaendelea kufuga hiyo, anaendelea kufanya hiyo kazi ya ufugo wa nyuki, na ameendelea kutusomesha, kutulipia kila kitu chochote kupitia hiyo kazi. Nami binafsi nimeenda nikaanja hiyo kazi nikiwa na miaka 11, wakati nikiendelea kuwa katika darasa la 5 la shule ya msingi, na hadi sasa ninaendelea kuendesha hiyo kazi ili tuangalie namna gani walio wengi wanaweza kupata matunda zaidi, kwani kuna kazi mingi sana ambayo nyuki inaendelea kufanya katika maisha ya wanadamu, na ni kwa kuzalisha mimea yetu mbalimbali na kutupatia asali ili tuende tukakuwa na afya nzuri ambayo itaendelea kutusaidia ama kuturahisisha tufanye kazi zingine zote ambazo jamii ama society inaendelea kutuachia.
Bwana Mikaele, tuambie umuhimu wa asali kwanza.
Asali ni chakula ila tena ni dawa kufatana na umati wa mimea mbalimbali ambayo inaendelea kuwa humo, kwani kuna utafiti ambao unaendelea kuonesha kwamba wakati unapotumia asali unaenda ukatumia wingi wa mimea 40, zaidi ya 40 kufatana na mimea mbalimbali ambayo tunaendelea kuwa nayo katika hiyo eneo yetu. Na hiyo gizi unaendelea kuonesha huko, ile mimea 40 itaendelea kuwa na mafaa zaidi kwa gizi huko kwetu tunaendelea kuwa na kengina na maekaliptusi, kunaendelea kuwa makakao na zingine na mimea ambayo inaendelea kutuletea matunda mbalimbali. Inaendelea kuonesha kwamba wakati unatumia asali umeendelea kukula hiyo umati ya hiyo chakula mbalimbali kupitia maua, na ndio maana asali kwa kwanja ni chakula ambayo inaendelea kustahili ili endelee kusaidia walio wengi ama wote ambao wanaendelea kuwa na udhaifu wa mwili, iendelee kuwapatia nguvu waende wakapata afya nzuri. Na kwa pili, asali ni dawa. Ni dawa kwani kupitia utafiti mbalimbali inaendelea kuonesha kwamba siro nyingi zinaendelea kutengenezwa kwa kuanzia kwa ushirika wa asali, na madawa mbalimbali zinaendelea kutengenezwa zinazopiganisha hata zinazopiganisha hiyo masumu mbalimbali katika mwili inaendelea kutengenezwa kwa usaidizi wa asali, na inaonyesha kwamba asali ni chakula tena dawa ambayo Inahitajika kwa kila mtu ili ende ikapumzisha akili na hata kusaidia mtumbo, kwani kwa akili itaendelea kukupatia mafikira nzuri, itaendelea kupumzisha na manere zako ama ner ni nini? Ner mishipa ya kuwaza, mishipa ya kufikiria, ili uende ukakuwa na akili ambayo inaendelea kuwa na iko timamu. Ndio.
Tukiendelea mtazamaji mtukufu, naona kamera imeendea ngambo ya huko. Basi Joel Tali, ukiwa kwenye upande wa pili wa ufundi, onesha watazamaji wetu asali. Mzinga huo wa asali. Unaona ni nyuki, nyuki zinakuwa hapo nyingi sana mpaka hata mi mwenyewe Mwana Mpenzi Manzekele na hofu na oga, lakini ila kazi yetu ya kupasha habari inaomba tuwaoneshe nini namna gani wanachimba nyuki, wanafanya ufugo wa nyuki, na nyuki hii ina kazi nyingi katika maisha yetu, sababu namna unavyosikia mtaalamu huu Bwana Mikaele amezungumza kwamba asali ni chakula, asali ni dawa, asali ina mafaa nyingi sana kwenye maisha yetu. Ni hiyo ni asali. Naona pa kina mama, mama yuko wapi? Nimemkosa sababu tumefananana, mtazamaji wetu, tumefananana. Jambo.
Jambo, naitwa Innocente kweli kweli, na kuwa mwanamemba ambaye nahusika na service ya wanawake ndani ya kikundi Academia.
Wewe ni nani? Ni kusema kwenye kikundi kenyu kia Academia kuna hata wanawake ama ni wewe peke?
Hapana, tunakuwa wengi, wanawake wengi ndani ya kikundi Academia, ila mimi nimekuwa kuja hapa kuwa represente.
Hauna hoga wakati unafika hapa kwenye wanafanya mfugo wa nyuki, hauna hoga kabisa?
Hapana, sina oga, maana nimeweka tayari tenue ambazo zinanikinga ku hiyo mapikire hiyo kuumwa kwa manyuki. Yani niko tu kama yule ambaye alikuwa make, ninakuwa kama rafiki wa nyuki sasa.
Asante. Tukiwa nawe tuambie umefanya siku ngapi ukiwa pia mmoja wa watu ambao wanafanya ufugo wa nyuki?
Asante. Mimi bado
Unasema?
nikingali bado mwanafunzi, ila ni turu yangu ya kwanza kufika hapa kwenye mzinga, na vile inakuwa kama pratique ambayo ninaenda nikimarie yale ambayo ninasoma sasa kwa yale ambayo natendesha.
Lakini wakati umekuwa kwenye group Academia, kikundi ambacho kinafundisha vijana kama wewe pale kufanya kazi za mkono, umeelimishwa na nini kwenye kikundi hii Academia?
Kwenye kikundi ya Academia nimeelimishwa kwanza na hiyo akili ya kusema kazi, hata sisi wanawake tunaitwa, tunaomba kufanya kazi sawa na wanaume ili tuweze kusaidiana kwa mambo mbalimbali ndani ya society. Ndio maana ninawalika wanawake wengine kuja tujifunze kazi zote, hata kama hii ya kufuga nyuki, wakati tunaishi tukiogopa nyuki, lakini tunajifunza ili tuweze kusaidiana, tuweze kuletea taifa letu ile ambayo inahitaji, maana taifa letu inahitaji vile asali, vile tunapojifunza kufuga nyuki inatusaidia vile kwa mahitaji mbalimbali ndani ya jamaa na jamii.
Kwa nini ulichagua tu kazi hii ya nguvu? Hii ni kazi ya nguvu ambayo mtu anaweza kupoteza maisha ukiumwa na nyuki. Tunaweza jua ni kwa nini tu ulipendelea kufanya kazi hii, ijapo akina mama wengine wanakuwa huko nyumbani wanafanya kazi za urahisi.
Hapana, si kazi ngumu kuliko zingine, maana ndani ya kila kazi kunakuwa hatari, vile kunakuwa wepesi. Hata ndani ya hii kunakuwa hatari ya kuumwa, vile wanawake wanafanya kazi ya shamba pia kunakuwa nyoka ambazo zinakuwa hatari, hata kujiumiza na jembe.
Hata ndani ya commerce, uuzaji wa vyakula, wanapopanda juu ya magari kwa kwenda huku na huku kwa masoko pia ni hatari. Ndio maana kwa mimi hii ya nyuki sione kwamba ni hatari kubwa sana, lakini ndio ina hatari, na ndio maana tunajifunza nasi kujikinga.
Kuna akina mama wengine vijana wanafanya we. Kuna wengine wanawake ambao wanafanya ukahaba huko mginini, lakini hawana kazi yoyote, ijapo kazi hii inaweza wasaidia. Wewe pia unawaambia nini?
Kwa kweli wale ambao wanaendelea wakijichafua, hata wanaendelea wakiparkurire kule hatari nyingi za ukimwi, hata zingine, ninawaalika waje tujifunze kazi ambayo inaturahisisha. Hii kazi unaweza kuifanya hata ukipumzika, haikuombe kazi nyingi, unakuja tu unaimplante na utakuwa ukipumzika, utakuja tu wakati unakuja kutosha asali, na siku zingine utakuwa tu ukiendelesha kazi zako. Ndio maana tunaalika wamama wasichana ambao wanakuwa huku manyumbani wakisema eti hawana kazi za kufanya, waje tujifunze sote ndani ya kikundi ya Akademia, maana kuna kazi mbalimbali, wakuje tujifunze kufuga nyuki ili iweze kutusaidia kwa mahitaji yetu mbalimbali, hata kuwasomesha watoto shule, kulipa pesa za hospital, hata vinginevyo.
Asante. Kwa majina ni nani?
Kwa majina ni Enosiante Kweli Kweli, ninakuwa mwanamemba mhusika na kazi za wanawake ndani ya kikundi ya Akademia.
Watazamaji wanajiuliza sababu hawakuoni sababu umejivika. Tueleze, una miaka ngapi?
Nina miaka 20. Vile ninakuwa mwanafunzi kunako chuo kikuu Isdere Kitumbiro pa Butembo.
Asante, nimetoka jaso mtazamaji wetu kabisa, nimechoka sababu naoga pia hata wa nyuki. Mtazamaji mtukufu, tunazungumza tena na mkuu kiongozi wa vijana hawa, Bwana Mikaele. Naona mnafunga tena mzinga huu wa nyuki, ni kwa nini?
No, kama tunafunikia hivyo mzinga ni kwa kuepuka na mvua ambayo inaweza fika huko na isije ikasababisha ama ikahamisha hiyo ufugo ambao tunaendelea kuwa nao huko, ili endelee kutusaidia katika siku za usoni. Na ndio maana tunaendelea kuchunga hiyo ufugo kama ufugo wengine agizi tunaendelea kuwa nao huko nyumbani. Nikisha tosha hivyo asali, hatukutosha yote, ila tuliacha hapo mbele maternite ama manyuki, nyuki ambazo zinaendelea ama vitoto ya manyuki ambayo vinaendelea kuchunga. Ile inamaanisha kwamba hata kama tumebeba asali, lakini nyuki zitaendelea kuchunga hiyo watoto no, itaendelea kuchunga hao watoto wa nyuki ili waendelee kuleta hata wengine asali nzuri.
Watoto wa nyuki.
Na hiyo inaonesha kwamba kwa mwezi ambayo inaendelea kuja tutaendelea kufika mahali hapa ili tena tuende tukatosha asali nzuri ambayo itaendelea kusaidia walio wengi katika mafaa ya nyumbani na kwa afya yetu.
Asante, tunashukuru. Nisijui kama mzinga huu utafanya hapa tena siku ngapi ili asali itoke.
Bo, kwa sasa tuko katika mwezi wa tuko kwa mwezi wa 4, inamaanisha kwamba kisha mwezi moya labda miezi mbili, mwezi wa 7 tutaendelea kupata asali nzuri sana ndani ya hiyo mzinga.
Hauzani kama nyuki hii wakati tumefika hapa inaweza kuwa tatizo kwa wananchi ambao wanakuwa pembeni ya wanaokupatikana kwa shamba kwa sasa, wanaopita? Hauzani kama unaweza kuwa na shida?
Hapana, kwani kwa hiyo wakati gizi tumeendelea kuja, hiyo nyuki zinaendelea kuwa mbali sana na wananchi na wakaaji, na iko mbali na njia zozote ambazo tunaendelea kuenda huko na kule. Inamaanisha kwamba ni kazi ambayo inaendelea kuwa mbali na watu, ili isije ikaleta madhara mengi katika community ambayo tunaendelea kuwa naye.
Basi asante Bwana Mikaele. Tunawashukuru watazamaji wetu watukufu wa Leo Njo Leo. Hapa tunapatikana ni kwenye shamba La mzinga mahali wanafanya ufugo wa nyuki, na mumejionea nyinyi wenyewe namna gani kazi hii ni ya muhimu kwa mwanadamu. Basi tunaendelea, tunavuka tu kwenye pori, tunaendelea tunaenda kwenye mwingine mzinga kwenye kwingine kwenye kunakuwa ufugo wa nyuki. Basi na washukuru, mimi ni Mwana Mpenzi Manzekele na mwenye nafunga picha ni Joele Tali Angunayo.
Mwana Mpenzi kia uliza question.
Mtazamaji mtukufu, hapa ni kwenye mwingine mzinga wa kwenye mwingine mfugo wa nyuki. Lakini Bwana Mikale, sababu najifunga hii tukiwa hapa kwenye mzinga, hauzani kama inaweza
Bo, kama najifuga hivi nimegundua kwamba kuna nyuki moja ambayo inaendelea kufika huko, na ndio maana tunajifunga hivyo isije ikapitia huko. Ndio maana kama shimo inaweza kuwa huku chini hazitapanda tena, nitakuwa na nimeendelea kujichunga zaidi. Ndiyo.
Basi, asante.
Okay, passo. Ce qu'on venait de dépasser, ce sont des ruches qui sont en progression. Et comme c'est une culture, nous ne devons pas déstabiliser les ruches qui sont en progression. Et pour leur permettre qu'à ce que prochainement nous puissions au moins récolter. Donc tout ce que nous pouvons faire est que nous ne sommes pas là non seulement pour la récolte du miel, mais aussi pour entretenir nos différentes colonies d'abeilles que nous avons au niveau d'ici.